Fitness TV, na leo tuna video kwa ajili ya kuongeza makalio na hips, na mazoezi ya siku ya leo hayalengi mapaja kabisa kama ambavyo wengi mmeniomba. Mnahitaji mazoezi ambayo yanalenga makalio na hips tu, na video hii ya siku ya leo is all about that. Tutafanya mazoezi haya kwa dakika 15. Kila zoezi tutahesabu mara 25. Yes guys, usipumzike mpaka pale utakaposikia mlio wa bipu au mpaka pale nitakavyokuambia upumzike. Na kama unahitaji zaidi video za aina hii kuongeza makalio na hips, hakikisha una like video hii. Ukilike video nitajua kwamba unahitaji zaidi video za aina hii na nitazitengeneza kwa wingi. Na kama ni mara yako ya kwanza umekutana na channel hii, ili uweze kuungana na hii channel unatakiwa kusubscribe na kubofya kengele itakayofuatia ili upewe taarifa kila mara ninapoweka video mpya. And guys, hiki kitu ni cha muhimu ambacho nataka nikwambie. Kama unahitaji kuongezeka, kula sana chakula. Hauwezi ukaongezeka kama hauli. Kula zaidi vyakula vyenye protini kwa ajili ya kujenga makalio na hips ambavyo unavifanyia mazoezi. Kula vyakula vya wanga na mafuta ili upatie mwili nishati ya kwenda kujenga sehemu ambayo unaifanyia mazoezi. Hauwezi kuongezeka kama unakula chini ya kiwango. Na nakwambia kabisa mpaka pale utakavyonielewa. Ukifanya mazoezi haya alafu ukala kidogo, guys, utapungua. Kama unahitaji zaidi mwongozo au nikupe coaching, nikufuatilie mpaka pale utakavyopata muonekano unaohitaji, nitafute kupitia namba yangu ya WhatsApp, nikutengenezee program kamili yenye mpangilio wa chakula pamoja na mwongozo wa mazoezi. Okay guys, mbali na hivyo tuanze mazoezi yetu ya siku ya leo.
Tunaanza zoezi la kwanza, donkey kick. Anza kwa kupiga magoti, mgongo wako ukiwa umenyooka, mikono yako inasapoti mwili wa juu na piga teke kuelekea juu. Hakikisha umekaza tumbo, usichezeshe sana kiuno ili usikie maumivu zaidi kwenye makalio. Tutafanya hivi kwa kuhesabu mpaka 25 kila upande. Badili mguu. Hakikisha unahisi maumivu kwenye makalio. Kama unafanya zoezi usikie maumivu kwenye makalio, rekebisha mkao wako, kaza tumbo, kiuno chako kisicheze na upige teke juu mpaka mwisho wako unapoishia. Badili zoezi. Zoezi linalofuatia ni donkey kick with passes. Yaani ukipiga teke juu, awamu hii unapiga mateke mawili kabla hujashusha mguu wako chini. Jikaze, endelea kufanya zoezi huku ukihesabu mpaka utimize 25. Najua utakuwa unahisi maumivu zaidi kwenye makalio kwa sababu hatujapumzika na ndivyo ambavyo inatakiwa.
Badili mguu. Endelea kufanya zoezi, hakikisha maumivu kwenye makalio yanaongezeka, kwa sababu hivyo ndivyo makalio ambavyo yanaweza kukua. Bado una safari ndefu, jikaze, usipumzike, tunatengeneza shepu. Tuna sekunde 10 za kupumzika. Pumzika kwa kujinyoosha, na baada ya hapo tutabadili zoezi. Zoezi linalofuatia ni fire hydrant. Ukiwa umepiga magoti na mkono wako ukisapoti mwili wa juu, mgongo umenyooka, umekaza tumbo, nyenyua mguu wako huku umeukunja katika nyuzi 90, unyenyue kuelekea pembeni. Hakikisha unaunyenyua kabisa mpaka pale unavyohisi uwezo wako umeishia na uhisi maumivu kwenye hips. Hili ndilo zoezi ambalo litakusaidia kujaza hips na kuondoa hip dips, yani vile hips kubonyea. Jitahidi ufanye zoezi hili pamoja na mimi kwa kuhesabu mpaka 25. Badili mguu. Fanya mazoezi taratibu, usifanye kwa haraka tafadhali. Pumzika sekunde 5 na zoezi linalofuatia ni hili hapa. Donkey kick, fire hydrant. Unafanya zoezi hili kwa pamoja. Unaanza kwa kurusha teke juu mpaka uwezo wako unavyoishia, kisha kabla ya kuushusha mwili wako kugusa chini, yani goti kugusa chini, unaunyoosha mguu wako kuelekea pembeni. Ukishapiga teke juu, ukanyanyua mguu wako kuelekea pembeni, hiyo unahesabu 1. Utafanya hivyo kwa kuhesabu mpaka 25 kwa kila mguu.
Badili mguu. Hongera kama umefanikiwa kufika mpaka muda huu pamoja na mimi. Na kukumbusha, hakikisha unasikia maumivu eneo la makalio. Usichezeshe kiuno, weka kiuno chako kitulie, mgongo wako unyooke, tumbo lako uwe umelikaza. Hii itaongeza zaidi ufanisi katika eneo ambalo unalifanyia mazoezi na utafurahia matokeo. Bila kupumzika, nimechoka kama ambavyo umechoka. Zoezi linalofuatia ni fire hydrant with passes. Yaani unafanya zoezi la fire hydrant lakini hapa una double. Kabla hujarudisha mguu katika nafasi yake ya awali, unafanya passes mbili kisha unarudisha mguu wake katika nafasi ya awali. Na unapofanya hivi utahesabu moja. Na hakikisha unasikia maumivu sehemu za hips. Ukiona uhisi maumivu, jitahidi kukaza tumbo zaidi na kiuno chako kikae kitulie, kisicheze sana, kwa sababu ndio kanuni kubwa katika kufanya mazoezi haya ambayo yanalenga makalio na hips peke yake bila kulenga mapaja. Badili mguu. Hakikisha unahesabu mpaka 25. Tuna sekunde 10 za kupumzika, actually ni 10 sio 5, kabla tunabadili zoezi linalofuatia. Zoezi linalofuatia, unaanza kwa kutoa mguu wako pembeni, kisha unauzungusha kuelekea juu. Na unapokuwa unauzungusha mguu wako ukiwa umenyenyua mpaka uwezo wako unapoishia. Angalia zoezi hili kwa makini, linaweza likawa ni geni. Hakikisha unaliangalia kwa makini, ukilimaster vizuri, zoezi hili linalenga kalio lote, la juu, la chini, la pembeni, la katikati. Kwa hiyo fanya vizuri kwa umakini ili uweze kupata matokeo mazuri na ya haraka. Badili mguu.
Jitahidi uweze kufanya mazoezi haya mpaka mwisho. Hili ni zoezi letu la mwisho. Fanya kwa kuhesabu mpaka 25. Congratulations guys. Kwa wale wanahitaji program kamili, hakikisha unanitafuta kupitia namba yangu ya WhatsApp. Jinyooshe kidogo na huo ndio utakuwa mwisho wa mazoezi yetu ya siku ya leo. Bye.